What's up good people? Naitwa Eunice. Karibu tena kwenye channel ya Maisha ya Chuo. Najua kuna video ambayo nimefanya ya kuongelea faida na umuhimu wa kukaa hostel ukilinganisha na umuhimu wa kukaa nje, na nitailink hapo juu, unaweza kwenda kuiangalia. Lakini kitu ambacho sikuongelea siku ile ni ugomvi ambao unaweza kutokea kati ya roommates na wewe kutokana na kukaa wote ndani. Unajua unapoishi na watu tumetoka kwenye familia tofauti na tuna tabia tofauti. Kwa hiyo inawezekana tabia nzuri kwako ikawa sio tabia nzuri kwao. Unajua inawezekana wewe umezoea kulala na taa inawaka, lakini mtu ikifika saa 4 labda amezoea kuzima taa, na unajua kwenye hostel mnakuwa mnakaa wengi, kwa hiyo inawezekana hiyo ikawa challenge mojawapo. So yeah, naenda kuongelea hilo swala leo la jinsi kitu gani unaweza kufanya kama roommate wako anakuboa au anakukasirisha. So tuende moja kwa moja kwenye topic, mambo ya kufanya kama haupatani au haupendani na roommate wako. Cha kwanza kabisa kitakachokusaidia ni kununua earphones ama headphones. Hizi zinakusaidia kwa sababu unakuwa hausikii, unapunguza interaction nao. Unajua kama hampendani au hamwendani, na sometimes inakuboa hata kusikiza sauti yao. Na option ya kwanza ambayo ningeshauri kabla ya hii ni kuongea kuona kama kuna uwezekano wa kupatana, ambayo hiyo ndio inaweza ikasaidia zaidi. Lakini kuna sometimes mahusiano yamekuwa mabaya sana kiasi kwamba hata mkiongea haisaidii, au mmeongea sana mmechoka, hamna msaada au mabadiliko yanayotokea. So yeah, kununua earphones au headphones kunasaidia. Fanya yako, unajua ile. Kwa sababu nawe pia una haki ya kuwa kwenye hiyo chumba. Kwa hiyo unaweza ukafanya yako tu kusoma, maana at the end of the day hata kama ukitafuta kuwa urafiki na watu, hiyo sio mlengo kuu la kupeleka chuo, unajua eh? So yeah, kwa vile next semester mnakuwa mnahama vyumba, kila mtu atakaa chumba chake. So yeah, fanya yako, ishi kama vile na wewe you belong, tumia vitu vyako kwa sababu pia na wewe una haki ya kuwepo humo ndani, una haki ya kuwa na space na kuwa na muda na kadhalika. So yeah, sio lazima roommate wako awe best friend yako, sio lazima muwe marafiki wa karibu hivyo, ila tu cha msingi ni muishi kwa pamoja kwa amani kwa kipindi mnachoishi. So jitahidi pia kuangalia namna gani unaweza yani umfanyie yale ambayo hutaki, unataka na wewe ufanyiwe. Yani usimfanyie vitu ambavyo na wewe hutaki ufanyiwe, usimfanyie ubaya wakati akikufanyia wewe utakasirika. So ishi naye tu, muishi tu kwa civil way, yani muishi tu kwa jaribu kuwepo tu kwa amani basi, mradi tu siku zinaenda na kadhalika. Lakini kama mahusiano ni ya kutisha zaidi na hali ni mbaya, maybe unaweza ukaomba uhamishwe room, kwa sababu hiyo option pia ipo. So unaweza ukaomba uhamishwe room, au unaweza next semester ukahamia off campus na kadhalika. So yeah, jaribu kuwa na mipaka inayoeleweka kati yako na roommate. Unajua kuna wengine wametoka kwenye mazingira ambayo wamezoea kila kitu cha mtu ni cha wote, na kama wewe hauna mazoea hayo au kuna vitu ambavyo vinakukera na uvifanya, unaweza kumwambia bana, mimi mahusiano hayo na wewe siwezi kuwa nayo. Yani mfano kuna wengine labda wanaweza kutumia sweta la kwako anavaa kwa sababu labda mazingira yao yaliokulia ndo hayo, wewe hauna tabia hiyo. So unaweza kumwambia bana, mimi vitu vyangu ni vya kwangu, vya kwako ni vya kwako. Yani kuwa mwepesi sana kuweka mipaka na kuwafanya wale wengine ambao wanaathiriwa na mipaka yako kujua mipaka yako ikoje. Anyway, that's it for today. Kwaheri.